Leo nikikuuliza ni rais gani, ni kiongozi gani ulikuwa ukimpenda zaidi Afrika, ukiwa Tanzania sijui utaniambia nani, lakini ukiwa Kenya sijui utaniambia nani, Uganda sijui utaniambia nani. Sawa, katika bara letu la Afrika kuna maraisi, kuna viongozi ambao wamewahi kupendwa sana duniani, lakini pia kuna maraisi ambao waliwahi kuchukiwa sana. Walichukiwa kutokana na roho zao za kikatili zilizowahi kufanyika kipindi cha utawala wao. Sasa siku ya leo, baada ya kuzipitia historia nyingi sana duniani, leo wacha tutizame baadhi ya watawala makatili zaidi kuwahi kutokea barani Afrika. Ndiyo, ikiwa leo ni siku nzuri sana, mambo mengi yanafanyika, lakini baadhi ya viongozi wamewahi kuingia katika legacy ama wamewahi kuingia katika historia ya dunia, kuwahi kukumbukwa kwa utawala wao wa kikatili, utawala wao wa kinazi, utawala wao wa kiAdolf Hitler. Sawa, leo wacha tuwafahamu baadhi ya viongozi ambao walikuwa ni watawala makatili zaidi kuwahi kutokea Afrika. Watawala gani makatili zaidi kuwahi kutokea barani Afrika na kwa sababu gani? Mimi nafikiri hawa wafuatao ni baadhi yao. Mtu wa kwanza anaitwa Mfalme Leopold wa pili wa nchini Ubelgiji. Alikuwa pia ni mtawala wa Kongo DR ya sasa kati ya mwaka 1885 hadi mwaka 1909. Inawezekana unafahamu baadhi ya mambo yaliyowahi kufanywa na mtawala wa Ujerumani kipindi hicho, alikuwa anafahamika kama Adolf Hitler. Sasa yote aliyoweza kuwafanyia Waisraeli wa Kijerumani na Poland, basi Mfalme Leopold aliwafanyia wa Kongo pia. Ndio maana katika nchi ya Kongo kamwe huyu mtu hawezi kusahaulika. Makaburu wa Afrika ya Kusini mwaka 1948 hadi mwaka 1994. Hawa wao walikuwa hawaamini kama Waafrika ni sawa na binadamu wengine. Sasa wakazi weusi, wakazi asilia wa Afrika ya Kusini ambao walikuwa 90% ya wakazi wote, waliweza kutumikishwa chini ya kongwa la utumwa na kundi la watu weupe wasiozidi 10% tu idadi ya watu wote kwa miaka 46 nchini Afrika ya Kusini. Makaburu waliondoa kabisa dhana ya utu kwa mtu mweusi. Wao hawakuweza kuamini kama mtu mweusi ni binadamu wa kawaida. Ndio maana walionyanyasa, waliofanyia ukatili wa kufa na kupona. Lakini mtawala wa tatu ni Idi Amini Nduli Dada, mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Ama kweli hichi chuma ni balaa. Huyu ni kiongozi wa Uganda aliyekuwa katili na mwehu kweli kweli. Alifanya kila ushenzi katika utawala wake. Alikuwa anaamini kuwa yeye ndiye mtu pekee asiye mzungu lakini mwenye akili kuliko wazungu wote duniani, na anaogopwa nao na wanamuogopa kweli. Aliweza kuua viwete atakavyo. Alifukuza Waasia wote nchini Uganda. Akimpenda mke wako anakuua, anamchukua mke wako. Just imagine. Ndio maana Idi Amin anaitwa katili aliyekuwa mwehu, kiongozi aliyekuwa katili mwehu haswa. Mtu wa nne ni Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, ambaye aliweza kutawala kipindi cha mwaka 1965 hadi mwaka 1997. Huyu alikuwa rais wa Kongo DR aliyependa maisha ya starehe tu bila kujali raia wake wapo katika hali gani. Alikuwa anafanya shopping zake Paris huko, wala hana muda. Aliweza kusaidiwa na kuingizwa katika siasa za juu za Kongo na Patrice Lumumba, lakini baadaye alihusika kikamilifu katika mpango wa kumuua Patrice Lumumba. Ndiyo. Na mtu wa tano anaitwa Yahya Jammeh wa Gambia mwaka 1994 hadi mwaka 2017. Na huyu itoshe niseme ni mwenda wazimu aliyeafikia madaraka makubwa ya nchi. Ndiyo maana hata kuondolewa kwake ilikuwa kirahisi sana ukilinganisha na madikteta wengine. Pamoja na ukatili mwingi aliweza kuufanya, aliwaaminisha Wagambia anayo dawa ya jadi ya kutibu ukimwi. Na maelfu ya waathirika waliangamia katika utawala wake kwa imani ambazo walikuwa wakimwamini huyu jamaa anaitwa Yahya Jammeh wa huko katika nchi ya Gambia. Mtu wa sita anaitwa Jean Bedel Bokassa. Alitawala Jamhuri ya Afrika ya Kati kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1979. Sawa, yeye aliweza kuingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi na baadaye alijitangaza kuwa yeye ni mfalme. Wakati wa kujiapisha aliagiza kofia ya kifalme, farasi, champagne na hata maua kutokea nchini Ufaransa. Huyu wapinzani wake walikufa vifo vibaya sana vya kulishwa simba na mamba, na wakati mwingine aliua familia yote ili kuzuia watu wasijeweza kulipiza kisasi. Jean Bedel Bokassa alikuwa ni katili kiasi gani? Sawa, kuna dhana zingine ambazo binadamu walikuwa wakizizungumzia kwamba huyu mtu alikuwa ana apply cannibalism, yani huyu mtu alikuwa anakula nyama za watu, lakini hakuna ushahidi uliowahi kupatikana kuhusiana na hichi ambacho wengi walikuwa wakikizungumza na kuhisia kumuhusu yeye. Mtu mwingine anaitwa Mengistu Haile Mariam. Aliweza kuitawala Ethiopia kati ya mwaka 1974 hadi mwaka 1991 hadi alipoweza kupinduliwa na Meles Zenawi. Katika utawala wake wa miaka 17 alifanya mauaji ya kimbari, ubakaji na njaa kwa maelfu ya raia wake. Karatasi yake ya mashtaka na ushahidi ilikuwa na kurasa 8,000. Yupo hai, anaishi huko uhamishoni katika nchi ya Zimbabwe. Mtu mwingine anaitwa Sani Abacha. Alitawala Niger kwa miaka 5 tu kati ya mwaka 1993 hadi mwaka 1998. Lakini wa Nigeria waliweza kuishi jehanamu yao kwa kipindi hicho kifupi. Pamoja na mateso na mauaji mengine mengi, alimtesa na kumuua mfanyabiashara maarufu sana aliyekuwa anafahamika kama Moshood Abiola, mshindi wa urais mwaka 1993 kabla ya mapinduzi. Alimuua pia mwanaharakati maarufu sana wa mazingira aliyekuwa anafahamika kama Ken Saro-Wiwa. Wakati wa utawala wake, magereza yalifurika wapinzani wake. Magereza ilikuwa ni sehemu pekee ambayo wapinzani walistahili kuishi na sio kwenye nyumba zao za thamani za huko Kigamboni, Mbeya, Mtwara, Ruvuma na huko Dodoma. Sawa, aliiba zaidi ya trilioni 1 za pesa ya madafu na kuzificha huko ughaibuni. Alikufa mwaka 1998 kifo cha utata akiwa na makahaba watatu. Haikufahamika nani aliyemaliza roho yake. Mtu mwingine anaitwa Teodoro Obiang Nguema, rais wa sasa wa Equatorial Guinea tangu mwaka 1979, ambapo taifa lake ni moja kati ya nchi zenye mafuta mengi zaidi barani Afrika, ila zaidi ya theluthi mbili ya raia wake wanaishi katika maisha ya umaskini topevu. Yeye ndiye Alfa na Omega Guinea. Huwezi ukazungumza chochote dhidi yake hadharani ukabaki salama. Ukimzungumzia vibaya, ushu, umekwenda na maji. Huyu jamaa sijui hata nimfananishe na nani. Huyu Teodoro Obiang Nguema. Mfananishe wewe, mi wala sina muda wa kufananisha watu. Anyway, amemfanya mmoja wa watoto wake kuwa makamu wake wa rais pia, ambapo propaganda za vyombo vya habari zinamwelezea yeye ndiye kama Mungu katika nchi hiyo. Yeye ndiye ambaye anatukuzwa na kuabudiwa. Watu wanamuogopa Bwana. Mtu mwingine na wa mwisho anaitwa Hissène Habre. Utawala wake ulikuwa ni mwaka 1982 hadi 90. Inakadiriwa aliua watu zaidi ya 40,000 na alitumia njia zozote za mateso kwa wapinzani wake. Katika utawala wake watu walinyongwa bana, watu walikula vipago, watu walichomwa kwa gesi, watu waliuawa, watu waliminywa, watu waliweza kuuawa kwa kunyimwa oksijeni. Na hawa ni baadhi ya makatili wa Afrika, madikteta wa Afrika ambao kamwe watazidi kukumbukwa kwa yale yote walioweza kuyafanya. Swali ninakuachia wewe, ni dikteta gani ambaye sijamtaja wewe unamfahamu? Mimi kitu ambacho kinaniumiza, namkumbuka yule Rais Bedel Bokassa ambaye yeye aliamuru wanafunzi 100 kuuawa baada ya kuandamana na kupinga uniform ambazo walisema ni ghali sana. Yeye akasema mtavaa, kama mtapinga basi nawamaliza. Na hichi kisa nakumbuka ni kwamba mke wake yeye ndo alikuwa akiuza uniform. Sasa uniform alizokuwa akiziuza mke wake zilikuwa ni ghali sana, zilikuwa ni gharama sio kidogo.
Wananchi hawakuweza kuafodi kuzinunua, na watu wengine hawakuweza kuruhusiwa kuuza uniform zaidi ya mke wake. Sasa wewe uza uniform ukutane na Bokassa akule nyama yako. Anyway, na hao ni baadhi tu ya viongozi ama makatili waliowahi kusikika na kuwa noted Afrika. Bara la Afrika limebarikiwa kuwa na viongozi wazuri, lakini wabaya pia wapo, na historia zao ndizo hizi ambazo mimi tunakutana na wewe kila siku, ninakujuza, ninakusimulia. Cha msingi, ili kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu kila siku, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, bonyeza kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Mimi ni rafiki yako na nakupenda sana. Bye bye.